Kwenye mambo ya kuondoa mstari mmoja na kuacha mmoja. Mazingira rafiki yaliyokuwepo nchini ndio yamenifanya niyafanye haya kwa Watanzania wenzangu. Kwa hiyo nawapeni nafasi ya dakika 15, mtaangalia. Sauti sio rafiki sana, lakini maelezo ni rafiki zaidi. Baada ya hapo nitakuja kutoa ufafanuzi. Kama kuna mwenye swali nitampa fursa ya kuniuliza swali.
Tumalize kwanza interview afu video zitaendelea. Tunaelekea tarehe 1 ni siku ya ukimwi duniani kama ambavyo imekuwa ikiadhimishwa kila mara. Na kwa namna moja unadhani tunakwama wapi? Kwa nini bado tatizo linakuwepo na unashauri ni hatua gani zichukuliwe?
Swali zuri sana, nikupongeze. Kikubwa ni kuendelea kujitambua, lakini kikubwa ni kutoa mazingira rafiki, lakini kikubwa ni kuwashawishi Watanzania wachukue hatua madhubuti ili tuweze kupambana na janga liloingia katika taifa. Ndio maana nimetoa mfano wa Irani. Benjamin William Mkapa alitangaza ukimwi ni janga la kitaifa. Nilivyomfahamu mimi, aliwaandaa Watanzania wachukue hatua madhubuti ya kupambana na tatizo liloingia katika taifa. Kwanza kujikagua na kuwakagua watu wengine. Lakini pili, kwa mtazamo wangu mimi, sera ziangaliwe upya. Mimi nimekutana na changamoto nyingi sana kutokana na kusema inawezekana mtu akawa positive, inawezekana akawa negative. Sera zikitizamwa kwa upana zaidi, tunaweza kuondokana na changamoto hii ili mradi tulisaidie taifa letu. Hii ndio njia bora inaweza ikatusaidia ili tufikie katika lengo ambalo tunakusudia. Naam.
Labda kwa mtaalamu wako unafikiri sasa hivi tatizo liko kwa ukubwa gani?
Kwa mtazamo wangu tatizo ni kubwa. Kwa mfano mimi sina matangazo yoyote kwenye chombo chochote cha TV, lakini kuanzia Jumatatu kwa wiki nafanya kazi, napumzika masaa 5 kwa wiki, lakini nikiongea na watu wadogo ni zaidi ya watu 200 na ni watu tofauti tofauti. Hapa panakuwa pamejaa watu wanaokuja kunitafuta, inaonyesha tatizo ni kubwa, lakini kubwa zaidi inaonekana kule wanapochukulia dawa, lugha sio rafiki au mazingira nayo inaonekana sio rafiki. Ndio maana watu wengi wanatafuta njia mbadala ili waitumie njia hiyo kuweza kuwa vizuri zaidi katika safari ya maisha yao.